Hiyo wale wachezaji wawili yani watakuwa wanajiangalia hivyo, wanasema da, yani ndio tumefikia level hii, haiwezekani. Kwa hata hao wanaokuja hopefully itawalipa, yani wakishaanza wamesetwa haraka tang wanaanza kuwasha, kwa sababu vinginevyo itabidi Benchika ageuke then aanze kuwarudia wachezaji wengine ambao wapo kikosini, pengine ndo viungo washambuliaji Onana, Saido, sijui Miquissone, Kibu, inabidi warudie hao, and then labda captain John Bocco inabidi warudie hao. Kwa hiyo yeye matumaini yake ni hao washambuliaji wawili wakianza hapo hapo waanze kwa, na wapo wachezaji ambao wakihamia timu wana adapt hapo hapo, hawahitaji muda.
Hakuna kusubiriwa.
Inonga hakuhitaji muda, kahamia tu kama wapo ambao pia wanatusubiri kwanza waseto, na huo muda wa kuseto kwa sasa hivi kwa Simba inawezekana
Na kuna kitu mashabiki mmoja wa Simba aliniuliza, bwana vipi inakuwaje usajili uliofanyika, of course wanakwenda kwa ajili kwa kabla haijatangazwa ili la pili pamoja na Baleke, hii jambo vipi?
Baleke.
Yaani mchezaji ambaye tayari ameshafunga, amezoea ligi, pengine fomu imeshuka, kwa sababu kawaida kwa wachezaji fomu zinapanda na kushuka. Unaleta mchezaji mpya ambaye hajazoea mazingira, ndio kwanza anakwenda kuanza. Nikamwambia kitu kimoja, kwa makocha wa aina hii, makocha ambao tayari wamekwisha pata mafanikio, huwa ni ngumu sana kusubiri, yaani kukaa kumsubiri. Ni makocha wa matokeo, anataka matokeo yatokee sasa hivi.
Nafikiri huo ndio utaratibu wetu barani Afrika, kwa sababu kwa mfano sasa hivi hata ukienda kwenye CV ya Benchika unaweza ukaenda kuangalia pengine ni klabu gani ambayo alikaa miaka 4.
Yeah. Hakuna mitatu yenyewe issue, unasema minne.
Umeona eh? Kwa hiyo mwenyewe anataka result now. Na hata ukiangalia mkataba anaopewa, maana yake tafsiri yake ni kwamba tunataka matokeo chanya sasa.
Sasa
Kwa fanya unavyoweza kufanya hivyo iwezekane. Na tayari unajua Mungu ujue fundi sana jinsi binadamu alivyotuumba. Unaweza ukashangaa bwana, unakaa kwa mfano sehemu ambayo yenye joto, ukihamishiwa baridi uta struggle zile early days, siku za awali, and then ukipiga miezi miwili mitatu unashangaa, mbona kumbe inawezekana.
pata tabu.
Alafu sasa ukisharejea tena kwenye ile sehemu ya joto uta struggle tena katika zile siku za awali, kumbe ndo huku ulipoishi miaka yote, afu baadaye ndo unakaa tena sawa.
Ndio
Kwa hiyo ni kama hivyo pia kwa makocha, ni kama vile wameshazoea huu utaratibu wa muda mfupi mfupi huu wa matokeo nao, na tayari wameshapata ramani ya jinsi gani ya kupata matokeo ya haraka haraka. Wanajua bwana, ukitaka matokeo ya haraka haraka njia ni hii hapa.
njia ni hii hapa.
Kwa siku ukiwapeleka kwa mfano kwenye longer project ambayo ni ndefu, wanaweza wakastruggle kabisa tena mazima, kwa sababu ramani hiyo kwa sasa hivi hawana.
Yeah.
Kwa sasa hivi yani kwa benchi, yani wewe unaweza ukawa una hofu afu yeye ukamfuata Benchika akwambia mbona hiki kawaida sana, wewe subiri tu utaona.
Vitu vya kawaida hivi, mambo ya kawaida mno, visikuumize kichwa hivi.
Ni kawaida hivi. Visikuumize, wewe tulia kwanza, utaona boli.
Kwa sababu inawezekana hata waliowasajili nikawaacha,
Nikaacha vile vile, alafu pale nikamtandika ni force number 9, yani hata niliu Miquissone, afu tukaenda vile vile.
yaani limaanisha kuwaacha, yani akaondoka akapishana.
Aka.